Wa Star TV, karibu sana katika makutano ya hoja, mzani wa demokrasia na jukwaa la mustakabali wa taifa letu. Hili ni tanuru la mjadala. Kwa siku ya leo ndani ya tanuru tunaangazia nafasi ya wadau wa siasa kufanikisha maridhiano ya kitaifa hapa nchini. Mimi ni Athumani Mihula na siku ya leo katika tanuru ni naye hapa Ndonge Saidi Ndonge. Huyu ni mkurugenzi wa watu wenye ulemavu kutoka chama cha AAFP. Ndiye yupo hapa katika tanuru kwa siku ya leo. Nikusihi ni kuombe uambatane nasi mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi yatakayojiri hapa ndani ya tanuru. Saidi Ndonge, habari kwako?
Naam. Safi bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Vipi, mnaendeleaje AAFP?
Bwana, kule tunaendelea vizuri na sisi kwa sababu chama cha tuna slogan ya wakulima na mwaka huu alhamdulillah mvua nyingi.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Sawa sawa. Tuanze hapa katika mada yetu ya siku leo ambayo ilituweka hapa, nafasi ya wadau wa siasa kufanikisha maridhiano ya kitaifa. Labda tuanze hapa. Maridhiano ni nini hasa? Wewe ukisikia mtu anasema maridhiano, unaelewa nini?
Kimsingi kwa lugha nyepesi kabisa, maliziano ni makubaliano. Makubaliano yani kutoka mtu na mtu. Kwa hiyo vipi bwana umelizika? Yani ile neno kulizika ndio limezaa neno maliziano. Kwa hiyo kulizika ni upande mmoja. Kuliziana ni pande zote mbili, kwamba wote nyinyi mmekubaliana na mmeriziana. Kila mtu kalizika. Kwa hiyo ndo linawekwa kwa pamoja, kwa mimi ninavyofahamu kwamba linakuja neno maliziano. Ndio.
Sawa sawa. Na katika maridhiano ili yapatikane, vitu gani vinatakiwa viwepo?
Kimsingi nguzo kuu ya maliziano au kulizika, nguzo kuu, na watu wengi inawezekana hapa ndo hawapafahamu ukweli. Ukweli. Yaani kwamba mnapokaa watu wawili, mnapotaka sasa kumaliza jambo na muulizike kila mtu. Kila mtu, au vijana wanasema kila mtu anatakiwa afunguke na kila mtu aseme kweli, kwamba usije ukasema unataka shilingi 200 kumbe wewe nia yako ni shilingi 2000. Hapo kwa maliziano hamna. Kwa hiyo nguzo kuu ya maliziano au kuliziana ni ukweli.
Ukweli.
Kusema kweli na kutekeleza.
Kusema kweli katika nini?
Kimsingi kwamba kwa sababu mpaka mnasema tunamaliziana, tunabidi tuliziane, kuna jambo lipo. Yaani mwanzo mlikuwa kila mtu hajamlizia mwenzie. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya vitu tofauti. Na kwa sababu mnafanya vitu tofauti, maana yake kila mtu alikuwa anafanya vitu kwa maslahi yake. Kwa hiyo sasa tunataka tuunganishe nguvu, tufanye vitu kwa pamoja kwa maslahi ya wengi. Kwa hiyo sasa inatakiwa kila mtu kuna baadhi ya vitu aachane navyo, kwamba mheshimiwa hapa, mtangazaji, sawa, wewe una hili na mimi nina hili na hili na hili, wewe una nini? Na wewe unasema ulichokuwa nacho. Mimi nahitaji hichi na hichi na wewe unahitaji nini? Na mimi nahitaji hichi na hichi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima viondoke na tukubaliane, bwana, hichi na hichi na hichi usifanye kwa upande wako, na mimi hichi na hichi na hichi upande wangu sifanyi. Kwa hiyo hichi na hichi na hichi utafanya, na hichi na hichi na hichi utafanya. Wewe mwisho wako utakuwa hapa na mimi mwisho wangu unakuwa hapa. Wewe utafaidika kwenye hili na mimi nitafaidika kwenye hili. Hayo ndo mambo ambayo yanahitajika kusema kweli.
Kusema kweli. Na vipi kuaminiana? Mnaweza mkasema kweli, mkaingia kwenye maridhiano. Inaweza kupatikana maridhiano pasipo kuaminiana?
Sasa kimsingi kuna kitu kimoja. Kwanza hamwezi mukawa wa kweli bila kuaminiana. Mtu wowote ambaye unamwambia mambo yako ya kweli kabisa, yani ya uhalisia, maana yake unaanza kumwamini.
Kwa hiyo inaanza imani kwanza.
Kwanza inaanza imani. Alafu ndio kimfano hata hivyo wanavyo kwamba wanavyosema watu sasa maliziano, ushafahamu? Kwanza washaaminiana, kwa sababu mtu huwezi kumwambia mtu jambo ambalo una uhakika kabisa ukawa na mashaka kwani anaweza kulifanya lile. Mpaka mnawasiliana hivi tufanye jambo fulani. Maana yake kwanza imeanza kwamba mimi Bwana Mihula namuamini na atakuwa kwenye jambo hili Anakuwa anaweza tukafika mahala. Kwa sababu kile unachomwamini ndio utamwambia pale pale kwamba hichi nakuamini kwa sababu nina imani na wewe, hebu tufanye jambo hili. Kwa hiyo ukiona paka watu sasa wanaanza kusema maliziano maliziano, tuwasiliane au tukae pamoja, wanaanza kuaminiana kwanza.
Kwa hiyo unaanza imani alafu ndiyo maridhiano yanafuata.
Sawa sawa.
Basipo vitu hivyo maridhiano hawezi kupatikana.
Maliziano hayawezi kupatikana.
Sawa. Tuangalie sasa hali iliyopo hapa nchini.
Ndio.
Taifa lipo katika hatua kuelekea kwenye maridhiano, na hii inathibitishwa kwa kauli ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipohutubia Bunge la 13, alipofungua, na wewe bahati nzuri uligombea uspika pale, nilikuona alipohutubia Bunge la 13 mkoani Dodoma, alizungumza kwamba yupo katika hatua za kuunda tume ya maridhiano kabla ya vurugu hizi na ripoti hii ya juzi hapa iliyotoka.
Ndio. Sawa.
Na alipo ukaribisha mwaka 2026, mwaka mpya, alitoa hotuba yake ile kukaribisha mwaka, akazungumza vile vile nia yake ya kuunda tume ya maridhiano ili taifa lipate maridhiano, utengamano wa kitaifa. Na hata juzi tume tu hapa imetoa ripoti, imeeleza kuna haja ya taifa liende kwenye mchakato huo wa maridhiano, na rais akasema sawa. Wewe Ndonge, kwanza unapokeaje taarifa hii ya maridhiano, taifa linapaswa kwenda kwenye maridhiano baada ya sintofahamu na mengineyo mengi yaliyotokea hapa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata wakati wa ule wa 2025 26 yenyewe? Nini mtazamo wako, nini mapokeo yako kwa hatua hii ya taifa kuelekea katika mchakato wa kuundwa kwa tume ya maridhiano?
Mimi kwanza nimepokelea vizuri kwa sababu mimi na wakati Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwa na slogan yake moja, neno moja alikuwa anapenda sana kulizungumza kwamba popote panapotokea migongano akawa anasema yanazungumzika. Yaani maana yake alikuwa anakaribisha sana meza, kwamba meza ndo kila kitu. Yaani kwamba hata sisi hapa tunafanya mambo yetu, tumekaa kwenye meza, tumekubaliana na hapa tunakaa na ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo kimsingi kwenye maliziano ni jambo zuri sana, kwa sababu nchi hii hatupo, sio ndo mwisho sisi. Tuna vizazi na vizazi, si tumeikuta, lakini bado tunazaliana, tutaendelea kuikuta. Kwa hiyo hatutataka kwamba sisi tuna mwisho wetu alafu kuna watu wengine watapokea. Kwa hiyo kimsingi maliziano ni jambo zuri sana, ni jambo la busara, lakini bado nagongea pale pale kwamba tunakwenda kwenye maliziano, kwamba paka tunaambiana tuliziane, maana yake tumeaminiana. Sasa kila mtu mmoja wapo ataposhiriki kwenye haya maliziano, ule uaminifu wake uendelee kuwepo vile vile kama alivyoaminiwa. Asije tena akatokea watu wanakwenda kwenye maliziano wana ujanja ujanja. Isitokee hicho kwamba tumeangalia sasa mustakabali wa taifa letu lilipokwenda limekwenda, kila siku tunaona tunazidi kugawanyika. Sasa ili tukae pamoja na watoto wetu na wao waje kukaa pamoja na vizazi na vizazi, lazima tukae chini tuliziane. Lakini maliziano hayo sasa yawe maliziano ya kudumu, kwa sababu ndugu mtangazaji, hili sio la kwanza kwamba tena umesema hapo kwamba wadau wa kisiasa, kulikuwa na wakati kulikuwa kitu kinaitwa muafaka, kama unakikumbuka, si ndio? Muafaka, lile jambo lilitoa matokeo. Kimfano kwa upande wa Zanzibar kule lilitoa nini matokeo, si ndio? Lakini makosa yaliyofanyika wa kipindi kile, kwanza ulifanyika sehemu moja, kulifanyika upande mmoja, ni maliziano kama haya, kule ilitumika neno muafaka. Lakini kingine kilifanyika na watu wachache wakigundua kama hii nchi ni ya kwao wao. Vikundi viwili tu vilikaa wakaona wao ndo kila kitu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maliziano tusifanye makosa ya ile yaliyofanyika kwenye muafaka. Maliziano haya yawe ya upana zaidi, yawe maliziano shirikishi, ili tupate Tanzania jumuishi. Haya maliziano yawe jumuishi kwa kila upande, kwa kila nyanja, kwa kila kundi.
Unamaanisha nini kusema kwamba maridhiano yawe jumuishi?
Imetokea desturi ya viongozi wetu wa kisiasa, kwamba kuona wao wanaweza kuamulia kundi lingine, yaani wao wakiwepo wanaweza wakawa wawakilishi wa makundi yote. Lakini hata sisi wenyewe, mimi mwanasiasa, imetokea hata vyama vya siasa, kuna vyama vinaona, kwa sababu Tanzania kuna vyama 19, lakini wanaweza wakaona wao vyama viwili tu vinaweza vikafanya maliziano kwa kuwakilisha vyama 17. Kwa hiyo hichi kisitokee kwamba tunakwenda kwenye maliziano watu wote tumeathirika, makundi yote, kama wanasiasa wote, wawe wadogo wawe wakubwa, wote tumeathirika. Kwa hiyo uwanja wa maliziano kwanza uwe mpana zaidi, kwa sababu haiwezekani watu tunakaribia milioni 70 alafu wakajichukua kikundi cha watu 20 wakasema wao ndio wana uwezo wa kutuamulia sisi watu wote. Vyama tupo 19, vikachukuliwa vyama viwili, wakakaa chini wakasema wao wana uwezo, na dalili inaonekana kwa sababu wakati kuna zile foala walianza hapa vyama viwili, vilikaa vyama viwili kabla ya uchaguzi huu mwaka hiyo miaka 2023 24 na 22 23 huko walikaa vyama viwili, lakini kilichotokea hakuna, kwa sababu kwamba kitu cha wengi mkimanage nyinyi wachache, basi Mungu hawezi kuwaacha salama. Leo wamekuwa wana migogoro mikubwa kwa sababu walikuwa wanafanya kitu ambacho cha wengi, lakini walikuwa hawataki kushirikisha watu wengi, walikuwa wanarahisisha. Ndio maana nikasema tusirudie makosa yale ya kufanya maliziano ya watu wengi alafu tukakaa watu wachache kwa kuamulia wengi.
Sasa ushauri wako ni hapo tunaendaje ili kwamba hawa wengi washiriki?
Kimsingi maliziano yetu, mimi kama ningekuwa nasema kwamba na kuwepo kwenye hilo jopo, maliziano ya nchi hii sasa hivi yangefanyika kama mchakato wa katiba, kwamba hiyo tume ikitungwa ikusanye watu wengi mpaka vijijini, sababu narudia tena, imekuwa desturi vitu vingi vya kitaifa wanaletwa watu ambao wanaweza kuingia Mlimani City au watu ambao wanaanza kuingia ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini wakati wanaamua hivyo vitu vinatakiwa vitumike nyumbani kwangu kule Bungu, Rufiji, Nyambonda ndani kule, ambao ndio vinatakiwa vitumike, lakini vinatakiwa watu wanapovijadili wanajadili Mlimani City, wanajadili Mwalimu Nyerere pale complex, wanawaamulia watu wengi, lakini wakati wanaamua hivyo vitu wanaangalia tu lile eneo waliopo wao. Kama vinafanyika Dar es Salaam, hiyo mikutano au inafanyika Dodoma, watu wanaangalia mandhari ya Dodoma, hawajafika vijijini ambao watu huko ndio wana mahitaji makubwa ya hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema maliziano ile tume inayoundwa ikusanye hayo maoni ya maliziano, kwamba kila mtu ahakikishe ameguswa kwenye maliziano kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji. Sio kusema kwa sababu sisi tunatembelea labda magari au sisi tumesoma sana basi maliziano yanatufaa sisi tu tulotoka UDOM au tulotoka nani hapo Dar es Salaam, chuo cha Dar es Salaam chuo kikuu, ndio tunaweza tukakaa tukaanza kuamulia watu kwenye maliziano. Anaangalia sana historia ya usomi, lakini akati wanatoa mapendekezo wanajiangalia wao walofika vyuo vikuu, hawawaangalii watu ambao wakati mwingine hata darasani hawajaenda, waliofika darasa la 7, waliofika form 4, waliofika form 6, hawa wote wanaachwa kwa sababu wakichagua, Mheshimiwa Rais akichagua tume ambao ina maprofesa ina madokta, basi hata mapendekezo yao yanakuja kiprofesa na kidokta dokta, lakini hakuna mapendekezo ambayo yanamgusa mkulima. Sasa mwisho wa siku wanapelekewa ajenda ambao hawawezi kuitekeleza.
Sawa. Kuna wengine wanasema hakuna haja ya kuridhiana. Wewe unakubaliana na hoja hii? Tunaridhiana kwenye nini? Kwa nini turidhiane?
Yeah. Sasa kuna kitu kimoja kwamba leo nitaongea vitu vingi sana kwa sababu kuna mtu mmoja sasa hivi marehemu alikuwa anaitwa nani Ruge. Anasema jambo lolote unalolifanya kama alijitokezi changamoto, yani jambo lolote ukifanya kama alitokei pande mbili, ujue unakosea.
Kimsingi, ndugu mtangazaji, katika mambo ya kimaisha, hata we leo ukikaa na familia yako kawaambia nataka nijenge nyumba, nyumba aina gani? Gorofa, lazima zitatoka pande hizi mbili. Au hata nataka nijenge tu nyumba ya kawaida, ukishirikisha tu jambo lolote, ukishirikisha lazima yatatoka mawazo zaidi ya moja. Kwa hiyo wanaosema hakuna maana ya maliziano wana sababu zao. Na kwa sisi tunaosema tuna haja ya maliziano, tunaweza tukaona sababu zao sio za msingi. Lakini na sisi tunaosema tunataka maliziano, inawezekana hao wanaosema hakuna haja ya maliziano wanaona sababu sio za msingi. Kwa sababu gani? Maliziano tulisema tangu mwanzo kwenye 4R za rais zile, lakini tumekwenda nazo mpaka Oktoba 29 kuna jambo limetokea. Na tulivyotokea kila mtu anakuwa na hasira zake, na wao wanaweza, wanaosema hakuna haja ya maliziano wanaamini kwamba ile Oktoba 29 ndio ishapita. Sisi tunaotaka maliziano tunaona kwamba kama kuna kengele tumegongewa, kwamba kuna vitu haviendi sawa. Kwa hiyo tunatafuta mwarobaini wa moja kwa moja lisije likajitokeza tena lile jambo. Ndio maana tunasema tunataka maliziano. Kwa hiyo sisi tunaotaka maliziano, tunataka maliziano kwa sababu watu wameongea tangu nyuma huko, wameongea sana, lakini mwisho wa siku tumeona alama Oktoba 29. Kwa hiyo ile Oktoba 29 ndo tunachukua sasa kama kigezo kwamba kumbe hivi vitu wanaosema kwamba jambo alipo sawa kweli alipo sawa. Na ili wale wanaosema alipo sawa lazima wasikilizwe, kwa sababu tunachokisema kwenye siasa, wachache wasikilizwe, wengi waamue. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo swala la maliziano ni swala ambalo kwamba kila mtu anahitajika asikilizwe. Alafu tunapokuja kufanya maamuzi, tutafanya maamuzi yaliyokuwa na wengi, kusudi tuwashawishi hata wale wachache, tuwaambie sawa, lakini wengi wanasema hivi. Kwa hiyo sisi wachache twende kwenye hawa wengi, ili mradi taifa liende mbele.
Wadau wa siasa wana nafasi gani kuhakikisha kwamba maridhiano ya kweli yanapatikana hapa nchini, lakini si kupatikana tu, yanaenda kutibu mwarobaini wa tatizo kama ulivyozungumza hapo yaliyotokea Oktoba 29 na mengineyo? Sababu Oktoba 29 kwa mujibu ya ripoti ile ambayo ilitoa Jaji Othman Chande mstaafu huyu, amesema kwamba kuna sababu nyuma nyingi ikiwa mifumo ya uchaguzi, mifumo ya kodi, maisha magumu. Sasa wadau nyinyi mna nafasi gani kuhakikisha kwamba tunapata mwarobaini sasa kupitia haya maridhiano?
Sawa ndugu mtangazaji, kwamba na mimi nimeiona ile vile vitu ambavyo ile hotuba ya ripoti wakati alokishirisha Jaji Chande, nimeangalia alisema kuna sababu na kuna vichocheo. Zote zile zinaonekana, huwezi kuikwepa siasa. Yaani kuanzia 1 mpaka 5 zote zile ni za kisiasa. Kwa hiyo nini maana yake? Wadau wa siasa ndio nguzo kubwa ya maridhiano, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hii tafasiri yake ni nini? Kwamba vitu vyote vya Tanzania hii vipo chini ya wanasiasa. Maamuzi yote makubwa ipo chini ya wanasiasa, na ndio maana kwamba leo ukisema katiba mpya, anayengojewa ni mwanasiasa aamue, ambaye tumemweka jemedali pale kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tukisema swala la kazi, mwisho wa siku utailalamikia serikali. Serikali hii sio ya kidikteta wala sio ya nini, serikali ni ya kisiasa, kwamba inaongozwa na inatawaliwa na chama cha siasa, yani ile tunaita ilani, zinatekelezwa ilani zile za chama cha siasa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ukiviangalia vyote pale vimesababishwa na mambo, huwezi kuikwepa siasa. Kwa hiyo wanasiasa ni nguzo kubwa sana. Kwa hiyo hata hao wanaolalamika siji mambo ya kazi, siji mambo ya nini, lakini bado wanalalamika, mwisho wa siku wanapaza sauti zao ili wanasiasa wasikie. Sasa wanasiasa waliokuwepo madarakani wasikie, lakini kama utazilalamikia hata sheria mbalimbali, sheria hizo zinatungwa na bunge. Mule bunge kuna wanasiasa, wale wabunge ni wanasiasa. Kwa hiyo unakuja kuona wanasiasa wanamiliki hatima ya watu wote kwa nchi kama ya kwetu ya Tanzania tulioamua kwamba tunakwenda kwa kidemokrasia. Kwa hiyo Wana mchango mkubwa, na mimi bado ni rai kwamba sisi wanasiasa, sisi viongozi ambao wananchi wanatutegemea sana kama ni watu watatuzi wa mambo yao au ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo sisi tunahitajika tutulie, na tunapokwenda kila mtu kwa nafasi yake, akipata nafasi ya kusema basi atoe mtidawa, atoe mwarobaini. Tunafanyaje? Tunakwenda, tunatoka hapa tunakwenda mbele katika mambo ya makubaliano, mambo ya kisiasa na mambo ya maliziano. Lazima tukubaliane kwa pamoja, kwa sauti ya pamoja. Lakini narudia tena kwamba lazima tuwe wa kweli.
Huyo ni Ndonge Saidi Ndonge, mkurugenzi wa watu wenye ulemavu kutoka chama cha AAFP. Yupo hapa ndani ya Tanuru la Mjadala, nami Athumani Mihula, tukiangazia nafasi ya wadau wa siasa kufanikisha maridhiano ya kitaifa hapa nchini. Kuna mengi yametokea, hasa yale ya Oktoba 29 wakati na baada ya uchaguzi. Vurugu ziliibuka na mengi yakatokea, athari za kiuchumi, lakini vifo vya watu na uharibifu wa mali zilitokea hapo. Tunataka tutoke hapo na yasijirudie hayo. Tunaendaje? Tutakwenda kwenye maridhiano, lakini maridhiano hayo ni ya namna gani na tupiteje ili tufikie maridhiano ambayo yatakwenda kuliponya taifa, lakini maridhiano ambayo yatafanya kila Mtanzania awe na furaha, kila Mtanzania aione Tanzania ni ya kwetu sote. Mimi ni Athumani Mihula, nikusihi uenda baki hapo, uwe nasi mpaka tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo, nifahamu mengi yanayojiri hapa katika Tanuru la Mjadala. Ndonge, umesema wanasiasa ndio watu muhimu kweli kweli kufanikisha maridhiano, kwa sababu hata zile changamoto zilizoelezwa, vyanzo vya mgogoro ama vurugu zile za Oktoba, viashiria, vyanzo vyote umesema kwa namna ulivyoviangalia wewe, moja kwa moja vinakwenda kugusa siasa, na siasa ndio wanasiasa.
Naam.
Sasa hawa wanasiasa nini wazingatie wakati wakiingia kwenye mchakato huu wa maridhiano? Wasiweke maslahi ya vyama vyao, maslahi ya itikadi zao, bali waweke maslahi ya taifa na uzalendo mbele, ili tuliponye taifa, taifa liwe moja na Tanzania iwe moja.
Kimsingi mimi ni mwanasiasa, nipo kwenye tasnia hii ya kisiasa na huwa na lazima nijiratibu mimi mwenyewe na wengine kwamba wanasiasa wengi wanachosema kwamba maslahi ya vyama. Kiufupi, ukikaa kwenye vyama huoni mtu ambaye anatetea maslahi ya chama, huoni. Wanasiasa wengi huwa wanatetea maslahi ya kwao wenyewe binafsi, kwamba mtu leo akikwambia kwamba uchaguzi haukuenda sawa, hana maana kwamba chama chake kimedhulumiwa. Yaani yeye ndo kadhulumiwa kwa sababu hajashinda. Kuna jambo moja nilikuwa nawaambia watu kwamba chaguzi zetu za Tanzania mfano zote hizi zina mambo mawili tu: aliyeshinda kaiba kula na aliyeshindwa kaibiwa kula. Yaani hakuna ambaye anasema kweli mimi sikushinda. Kwa hiyo aliyeshinda kaiba kula
Malalamiko huwa yanajikita maeneo hayo.
kwenye kushinda. Kwa hiyo kimsingi kwamba hata mtu akilalamikia mfumo wote wa kiuchaguzi wa kiutawala, lakini mwisho wa siku anajipanga kwamba kila mtu anavutia kwake kwamba bwana, nikifanya hivi nitashinda. Na hii inakuja sio sisi tukuwa wanasiasa wa upinzani tunaolalamika. Mbaya zaidi nawaambiaga, hata kama tukisema kuna kitu kirekebishwe, wenzetu waliokuwepo madarakani wanaenda kurekebisha kile kitu kwa mujibu wa maslahi ya kwao, waendelee kuwepo madarakani. Kwa hiyo hapa ndo kuna mgongano kwamba sisi tunaolalamika tunalalamika kwamba bwana, mifumo hii wao wanaenda kubadili kuliko vile mwanzo, yani ndio wanaenda kubadili kwa kujikita kabisa kwamba kama hili walilikataa, sasa tunaweka jambo lingine ambalo litatufanya sisi tuendelee kukaa milele. Na hivyo ndo vitu ambavyo havihitajiki. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwamba sisi tukisema kifanyike 1 2 3, sisi wenyewe tusiseme kwa sababu ya sisi kunufaika tuwe viongozi, tuseme kwa ajili ya maslahi ya nchi na wananchi wake, yani ya jamii.
Na hilo litawezekana? Unadhani hilo litawezekana?
Kwamba wanasiasa wafanye hayo unayozungumza kwa niaba ya ama kwa faida ya jamii nzima na sio kwa maslahi ya vyama vyao, itikadi zao au maslahi binafsi.
Sasa ndio maana tunasema kwamba hapa panahitajika elimu au shule, kwamba mimi kuna wakati nakubali inawezekana hata sisi wenyewe kwa wenyewe kubadilishana tumeshindwa, lakini na sisi wanasiasa tuondokane na hiyo mindset ya kwamba tunachokisema sio tunachokifikiria na tunachokifikiria sio tunachoamua kwenda kukitenda. Tunatakiwa tutoe sasa moyo wetu, ajisemee marehemu Magufuli kwamba tujisacrifice, yani tujitoe kwamba bwana, sasa hivi tunajitoa kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya kwangu, sio kwa ajili ya chama, sio kwa ajili labda fulani ameonewa, sijui fulani. Tunafanya sasa kijamii kabisa, kitanzania, kwa ajili ya nchi. Hapo ndo tutakuwa sasa tumefanya nini? Tumeelewana, na hiyo ndio yatakuwa maliziano ya kudumu. Lakini kama tutakwenda kama tulivyo sasa hivi, kila mtu anaangalia maslahi yake kwa kusingizia chama, kwa kusingizia sijui kitu gani, kwa hiyo maana yake hatutakuwa tumekwenda mbele. Lazima tuende kiukweli kabisa. Na mimi niseme wanasiasa tupewe hiyo nafasi, hata hizo tume zinazoundwa lazima na zao tuzifanyie check up. Yule tunaompigia kelele au anaopigiwa kelele basi aondolewe. Haya mambo ya kusema mtu akiteua ndo anakuwa yeye final say, na au vile vile anatupeleka kwenye manunguniko. Kwa hiyo kwa sababu tume itakuwa tume ya maliziano, tume ya nchi, tume ya wananchi. Yule anaonekana ana mapungufu, ana makando kando, hata kama kweli msomi, hata kama kweli wewe ulomteua kashawahi kukufanyia kazi vizuri, lakini ukimpeleka mbele za watu, watu wakitoa doti ile, basi pazingatiwe na huyo mtu awekwe pembeni, aletwe mtu mwingine, mambo yaende sawa.
Sawa. Sababu hawa ndio msingi mkuu wa maridhiano. Na hawa wadau wa siasa kwa maana wana vyama vyao na wana wafuasi wao. Nini wafanye wakati huu tunaelekea maridhiano, lakini wakati wa kuingia kwenye maridhiano sasa, kwa maana baada ya kuundwa ile tume, vitu gani vya kuzingatia muhimu ili haya maridhiano yasilete manunguniko? Kwa sababu hawa wana wafuasi wao, nyie AAFP mna wafuasi wenu, mnaweza mkaenda kwenye maridhiano alafu yule Ndonge yule kalambishwa asali, mbona anazungumza vile, mbona hichi hiki kama hakipo kwenye chama chetu. Baada ya kupata maridhiano tunapata manunguniko, huyu kanunuliwa, kaingia kwenye maridhiano, haipo, Ndonge hakuwa vile, sasa hivi yupo hivi. Tufanyeje hapo ili haya maridhiano, hata kama chama kimekwenda, basi uwe msimamo wa chama, sio chama kinakwenda baadaye wanachama wanakuja kalambishwa asali yule yule, kaidiwa hichi, kapewa kile.
Shida ndio inakuwa hiyo, na ndio maana nilisema mwanzo kwamba maliziano yasiwe maamuzi ya wachache. Kwa sababu gani? Kwamba kwanza hapo kwenye vyama vya siasa utapompeleka mtu mmoja, si ndio? Watu wawili, maana yake sawa sawa watu watasema hivyo kwamba kuna fulani kalambishwa asali, si ndio? Kitu cha kufanya kwanza, hiyo package ya wanasiasa si ya kiuongozi hiyo iwepo, ni ina upana, ina ukubwa, sijui umeelewa vizuri. Mfano chama cha siasa labda vipo 19, kila chama cha siasa tunatakiwa twende kwenye kikao cha maridhiano watu 20. Sijui umeelewa vizuri, watu 20, kwamba kama mtu kaoneshewa kidole kwamba kama Ndonge sio mwaminifu mtu akulamba asali, basi Miula atakuwa sio mtu akulamba asali. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya watu hao wajumbe hao waliotoka kwenye chama kimoja tutakuwa tuna mawazo tofauti, na wale ambao kama wana tabia hiyo ya kuonekana kama wanageuka geuka, maana yake na sisi ndio kama tunavyosema tutakuwa tunaomba ruksa ya kubadilisha huyo mjumbe kwamba bwana sisi kama chama na wananchi wetu, wanachama wetu fulani anaonekana huku aeleweki eleweki kutokana na hilo jambo. Kwa hiyo tunachofanya tunabadili, tunamchomoa huyo, tunaweka mtu mwingine. Shida inakuja kujihakikishia nafasi. Yaani Tanzania wengi tunapokuja tunajihakikishia nafasi kwamba Ndonge akiteuliwa kwenye nafasi fulani ya ujumbe nafasi fulani, basi chochote atachofanya hata kama wale anaowakilisha hawaliziki, lakini miza likashateuliwa na kiongozi, basi lazima amalize. Ndio maana nikasema kuanzia ile tume inayochaguliwa, inayoteuliwa, kama kuna mtu anaoneshewa vidole, Kuwepo na nafasi ya kubadilishwa. Na hata hawa wajumbe wanasiasa wanaotoka, kwa sababu hatuwezi tukaenda watu wote, lakini hao wajumbe wanaoteuliwa, kama kutaonekana kuna taasisi ambayo inamlalamikia mjumbe wake alioenda kule, kuwepo na gepu ya kumuondoa na kumpeleka mtu ambaye anaaminika. Yani mimi naona mtu akiwa ana uhakika na nafasi yake siku zote atafanya vizuri, lakini akiwa na uhakika kwamba mimi zali nishafanya hapa mpaka mwisho, ndio maana unakuja kuona tunawalalamikia hata wabunge wa kuchaguliwa, kwa sababu kisha mchagua mpaka miaka 5 afanye nini, amalize. Lakini kungekuwepo na gepu ya kukaa tena kusema we bwana mwakilishi wetu tuwakilishi vizuri, tunakuondoa tunaweka mtu mwingine, mambo yasingekuwa haya.
Nataka unisaidie kitu hapo Ndonge. Katika kupata haya maridhiano, kuna tume ile imesema itaundwa ya maridhiano. Wewe unashauri, sababu wasomi wanaweza kuwa wanatoa majibu ya darasani zaidi, huyu huku mtu wa chini inaweza ikawa ngumu kuelewa. Ushauri wako ni upi katika kuunda hii tume sasa ya maridhiano ambayo hii itakuwa ni chombo ambacho kitasimamia mchakato huu wa maridhiano?
Mimi nimemaanisha vile sio kama siwahitaji wasomi kwa dunia inavyokwenda sasa hivi, na wahitaji, lakini tunaita wenyewe kwamba nimesema iwe na mchanganyiko fulani, kwamba isiwe tu profesa dokta profesa dokta, watu ambao tunajua nchi yetu wasomi wengi wameishi hapa Tanzania kwa muda mchache, muda mwingi wameishi huko Ulaya. Kwa hiyo ndicho kwa nataka kusema mimi kwamba hiyo tume iwe na mchanganyiko ya watu ambao wana usomi, wengine wana hekima, wana uelewa mpana ya watu wa Tanzania, lakini vile vile wana uwezo wa kumsikiliza mtu na sio yani kwamba shida yetu sisi hapa inakuja kwamba Ndonge kaongea hivi sawa sawa, lakini nikiitoa hivi nikiipeleka kwa jinsi nilivyofundishwa darasani, haya hayapo. Kwa hiyo ngoja tuyatengezee kitaalamu kama dunia inavyotaka. Dunia hii ni moja, lakini tunachokipata sisi hapa sasa hivi Tanzania tulichopata sio Oktoba 29, huko dunia kwingine hawajakipata. Kwa hiyo lazima turudi kwenye tunaita wenyewe kwenye ekolojia yetu, kwenye uhalisia. Kwa hiyo kwenye ile tume ichanganyike changanyike na watu ambao wanaaminika kwenye jamii, sio tu wasomi, wachanganyike na watu ambao wanaaminika kwenye ile jamii. Kuna watu ambao hawana usomi, hawana elimu hizo kubwa, lakini wapo watu wanaaminika sana kwenye hii jamii, wana wafasi na wanachoongea wanakiaminika. Kuna mtu mmoja anasema nani tulikuwepo siku moja, Mheshimiwa Doto Biteko alikuwa anatuambia kwamba ukitaka kuwafikia watu mfikie kiongozi wao. Ukitaka kuwafikia jamii fulani, watu fulani, basi mfikie yule kiongozi wao. Kwa sababu wapo watu, alikuwa anaendelea kusema wapo watu wanageza paka kuongea, wanamgeza kiongozi wao. Yaani paka ile kuongea kwao wanaacha katika sauti yao ya uhalisia, wanamgeza yule kiongozi wao. Kwa hiyo basi mfikie yule, alafu yule ukimfikia ndio utakuwa umewafikia watu wengi. Sasa tume zinazoundwa sio tume ambazo tuna au watu tunao kwenye jamii, watu ambao wanaaminika na jamii. Tume nyingi zinazoundwa hapa watu ambao wanaaminika kwenye mamlaka. Kwa hiyo mwisho wa siku imani na hiyo tume inakuwa inapungua. Ushafahamu vizuri eh? Kwa sababu mtu hatumjui vyovyote, tunamuona tu kwenye makaratasi, tunamsoma tap, tunamuona yupo kwenye tume. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo mara nyingi tunajiona sisi watu ambao tupo pembezoni huko mitaani hatuwakilishwi na tume. Tume inawakilishwa na watu wengine kuliko sisi. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba maoni yangu nasema kwamba tume inapoundwa iundwe na watu ambao wanatokana na jamii husika ya moja kwa moja kule chini, watu ambao wanaaminika na jamii. Isije ikawa unateua tume mtu jina lake hajawahi kusikika popote, labda kwenye magazeti na nini munaye tuko, lakini munaaminika kwamba huyu anajua sana, basi ndio unamleta kwenye tume. Na ndio maana inakuja malalamiko yanakuwa mengi, huyo bwana kashawahi kufanya kazi siji chama gani, huyo siji kashafanya hivi.
Inakuwa. Lakini kama tunakwenda katika watu ambao wanaaminika na jamii, hata kama wamefanya kazi kwenye chama lakini wapo huko kwenye jamii, basi wanaaminika hao watu, na mimi naamini manunguniko haya yatakuwa hayapo. Na ukiona tume imeundwa haina hawaidauti dauti, basi huo ndo mwanzo mzuri wa kufanya nini, wa kufika kwenye maridhiano.
Vyama vya siasa nini vifanye sasa hivi kuhakikisha kwamba wafuasi wao wanakuwa watulivu, joto lisipande? We kiongozi unaweza ukatoa kauli fulani hivi za kubeza, za kukejeli, basi wanasiasa na wafuasi wenu wanazifuata. Kama hapo umesema kwamba ukitaka kuifikia jamii mfikie kiongozi wao. Kwa hiyo kiongozi wao kama atatoa kauli fulani hasi juu ya jambo fulani, basi nao wanasiasa na wanachama nao wanaliona jambo lile ni hasi, halina tija kwenye jamii. Tunaelekea kupata tume ya maridhiano, kuingia kwenye mchakato wa maridhiano, kuponya taifa ili taifa liwe moja. Wanasiasa wazingatie nini hasa kwenye kauli zao kuhakikisha kwamba hawa wanachama wao wanabaki pamoja, watulivu, tupate maridhiano ya kweli Tanzania.
Mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu viongozi tuna dhamana kubwa kwamba Tanzania imetokea kwamba mtu anakuwa hana ajenda. Yaani chama kinakuwa hakina ajenda na kiongozi wake yule anakuwa hana ajenda. Yaani kwamba inapotokea huku ninaposema kwenye mamlaka na hata kwenye vyama vyetu vinatokea kwamba wanajifungia watu wachache, wanaangalia misimamo yao, alafu hiyo misimamo wanaamini ndio itawakava hadi wanachama wao. Mimi niseme kwamba kila chama cha siasa kina mwelekeo wake, kina mlengo wake. Na ndio maana kwamba Miula, ili uende kwenye chama X lazima uangalie malengo yao. Ndio maana utafautishi kazi ya chama hichi na chama hichi kwamba hawa mawazo yangu mimi na hawa yanaendana, hivi vitu wanavyovisema na mimi ndio ninavyovitaka hivi hivi. Kwa hiyo sasa turudi kwa wananchi, si tuna wanachama, tutafute ajenda zetu sisi kama chama. Kama chama sio lazima ndo zitapita hizo, lakini tuwe na ajenda kwamba tuna 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kimsingi tusiende kwenye kubeza saa hizi, kwa sababu ishaonekana kwamba kuna taswira ya kuundwa hiyo tume na kwenda kwenye maliziano, si ndio? Sasa hivi ni muda wa kuangalia kwamba sisi kama AAFP, si ndio? Tunahitaji nini kwenye maliziano? Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tukijitathmini hivyo, maana yake tutashirikisha wanachama wetu, jamani, kuna maliziano yanakuja au tunaenda, lakini sisi tunakwenda na nini? Mlengo wetu sisi ni nini? Kitu gani na kitu gani na kitu gani kikiboreshwa, sisi katika tukibadilika, sisi tutakuwa tupo pamoja nao. Sasa tukiwa na mambo yetu 10 au 20 au 30 tutaenda nayo mezani, lakini sio ile kwamba sisi tunawaza kwa ajili ya watu wengine. Hicho mimi nasema ndo hakitakuwa vizuri, kwa sababu wewe kiongozi ni zamana. Leo Ndonge nipo nimewaza hivi kwa ajili niwakilishe wengine, kesho kutwa kaja kiongozi mwingine anasema yale yalikuwa ya Ndonge, lakini sasa hivi mimi nakuja na hichi. Kwa hiyo kimsingi kila chama sasa hivi achana na mambo ya kubeza, achana na mambo mengine yoyote, kwamba tuamini kwamba tunaenda kwenye maliziano, lakini kwenye maliziano hayo tunakwenda na hoja gani? Tunataka kitu gani? Kwa hiyo vyama hivi vipo 19, maana yake zitaenda pale, hata ikichukuliwa moja moja zitaenda hoja 10 na ngapi? 19. Hizo hoja 19 zitatengeneza mfumo ambao wa kuona jambo hili linaendaje, na tutakubaliana, wewe umekuja na hili na hili na hili, hili litachukuliwa. Wewe umekuja hili na hili na hili, hili litachukuliwa, tutajadili kwa pamoja. Lakini sio saa hizi sasa kuanza kubeza, kwa sababu imetokea desturi kwamba chochote utachokifanya mtu akitaki na akitaki kabla hata akijafanyika. Mimi nilikuwa naishi na baba yangu mkubwa, akawa akinituma kazi nikimwambia siwezi, ananiuliza umejuaje kama uwezi? Hebu kafanye, alafu pale usipoweza pale ndio tutaangalia kwa nini hujaweza na usaidiwe kitu gani. Kwa hiyo kimsingi mimi nasema kwamba tusibeze, twende kwenye maliziano. Kipindi hichi ni kipindi cha kujipanga kwamba sisi tunakwenda na nini na nini na nini. Na mtu ndio hicho unachosema, mtu yoyote akienda pale kwenye maliziano, hiyo mambo ya kusema huyu kalamba asali kalamba nini, kwa sababu Mtu anaenda na ajenda zake binafsi hazijajadiliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anatoka kwenye chama, wananchi wanachama wake malengo yao mengine, na yeye anakwenda pale anaenda kupeleka malengo mengine. Inawezekana yakawa mazuri zaidi kuliko wanaofikiria wanachama, lakini hakutumwa nao wanachama. Watu walipokuwa wamejiunga na hiyo taasisi yake hawakuwa na malengo hayo ambayo yeye ameyazungumza. Na ili sasa tusiwe na kauli ya kubadilika badilika kutoka kwenye taasisi, kwanza na sisi watu wa vyama vya siasa tuwajumuishe wananchi wetu, wanachama wetu, tuwaone Ndonge anapoenda kuchaguliwa kwenye mambo ya maridhiano, anapokwenda kuwa kama mjumbe, kwa sababu anatokea AFP. AFP wana 1, 2, 3, 4, 5. Hayo ndo tunayaona, tunahakikisha yanaenda kuwakilishwa pale, na sisi imani yetu ndio ipo hapo.
Kubeza huku inaweza kuwa ndo suluhisho la kupatikana kwa maridhiano, kwa sababu mwingine tume kitu gani? Ile tume si Ndonge yule tunamjua yule bwana, yule bwana kalamba asali, yule yupo huku tu pale anatuzuga tu yule. Kubeza huku tunaweza tukapata maridhiano ya kweli?
Kubeza hatuwezi tukapata maridhiano ya kweli kwenye kubeza. Na imetokea jambo, mimi nikwambie ndugu mtangazaji, mara nyingi watu wanaobeza hawana uhakika wa wao kama watakuwepo kwenye hilo jambo. Na haitatokea kwamba huyo anayebeza siku Mheshimiwa Rais kasimama pale kataja na jina lake liwepo kwenye tume, huwezi kumuona anakwambia mimi sitaki. Kwa hiyo mtu ambaye huyu anabeza sasa hivi, kwanza tumuangalie mizania yake, anabeza kwa sababu gani? Kwa sababu hapo tabia ya watu ya viongozi kwamba kama yeye hahusiki kwenye hilo jambo, hilo jambo haliwezi kuwa zuri. Ili liwe zuri na liwe lina maana, lazima yeye awepo. Na ndio maana mimi nataka kusema kwamba tusibeze jambo kabla halijatokea. Muda wa kukosoa upo, lakini leo hapa tunatafuta mtidawa. Tunapokwenda kwenye maliziano, tunakwenda katika mambo ambayo kwenye kushirikishana. Kwa hiyo labda ushafika kwenye eneo la tukio mkashirikishana, alafu baadaye mkakosa kuelewana, ndio unaweza ukasema kwamba pale bwana hakuna kitu, kwa sababu kuna 1, 2, 3 na wao wanachokifanya ni hichi na hichi na hichi. Lakini sasa hivi tunaita wenyewe kama mtu anapiga ramli. Kwa hiyo hiyo ni dhambi, haiwezekani likawa hivyo.
Kuna swala hili la vyama vya siasa. Nyinyi ndio wadau wa siasa na nyinyi ndio watu muhimu kuhakikisha kwamba maridhiano yanapatikana hapa nchini. Taifa linakuwa moja, taifa haligawanyiki, umoja na mshikamano wa Tanzania unaendelea kuwepo na kudumu. Wadau muhimu ni nyinyi wanasiasa, lakini wanasiasa siku za hivi karibuni mnabezana wenyewe kwa wenyewe. Wale bwana ni wadogo, tunatakiwa tuende sisi wakubwa. Wamekutana na wale wadogo, wale bwana hawaaminiki. Tukienda sisi wakubwa, sisi tunaaminika, sisi tuna wafuasi wengi, sisi tutasema kwa maslahi mapana ya watu ya jamii ya Watanzania. Unadhani hatua hii mliofikia ni hatua nzuri na tunaweza tukapata maridhiano?
Ndugu mtangazaji, tena hapo umeniambia neno zuri sana, na hapo panahitaji kama kuwe na shule kidogo. Cha kwanza tumefika hapa kwa sababu gani? Cha kwanza tumefika hapa kwa sababu ya kudharaulika wanasiasa wote, sio tu wadogo wala wakubwa. Wanasiasa wote sasa hivi tumedharaulika, na kuna msemo kwamba kila unachosema siasa hizo, siasa hizo, yani watendaji na taasisi zingine walitumia nguvu kubwa kuonekana siasa si chochote si lolote. Sasa dhambi yake ipoje? Wakati tunadharaulika sisi tusiokuwa katika mamlaka, tusiokuwa kwenye madaraka, chama tawala walikuwa wanaona wanadharaulika wale, sisi hatudharauliki kwa sababu tupo kwenye madaraka. Dhambi hiyo inakuja hata hivyo vyama vikubwa wakiwa wanadharau wanaosema vyama vidogo, wanasiasa wa vyama vidogo, labda mimi Ndonge nipo AFP na nini, mtu ananichukulia poa, ananidharau.
Chama cha briefcase.
Chama cha briefcase.
Au chama si cha flash,
Ushanielewa vizuri eh? Mwisho wa siku na wao ndo wanaambiwa chama cha sakosi. Sijui umeelewa vizuri eh? Mimi nilikuwa nawaambia kwamba Ukimuona mwanasiasa mwenzio anadharaulika, hata wewe uliokuwa kwenye tawala yani watakujali pale wanapokuona, kwa sababu mbunge ama waziri. Ukiondoka wakwambia siasa hizo tunawekwa kwenye package moja. Ngoja mimi nikwambie jambo. Mimi nishafuatilia sana kauli za viongozi. Kauli za nani? Za viongozi wanazotoa yale matamko, si ndio? Ukienda kwa watendaji wanakwambia ile ni siasa, sisi hapa tunafanya kazi kwa document. Yaani mwanasiasa sasa hivi jambo lake halitekelezeki mpaka aandike waraka. Yupo madarakani, tena ana cheo kikubwa na anatoa maamuzi makubwa, lakini mpaka leo ukienda bado hivyo vitu vinafanyika vile vile. Vinafanyika vile vile. Kwa hiyo dhambi ya ubaguzi kama anavyozisemea mwalimu haitaisha. Yani wametubagua sisi wanaosema wa bruskefu sijui wadogo, na wao wenyewe waliokuwa wakubwa wanaendelea kubaguana kila siku, lakini hilo hawalioni.
Unadhani sasa kwa ubaguzi huu ambao mnao nyinyi wana maridhiano, tunaweza tukapata maridhiano?
Kama ninavyosema tubadilike. Unajua watu wanaishi kwa hisia. Watu wanaishi kwa hisia kwamba ukiwa kwenye taasisi fulani wewe ndio una uwezo mkubwa wa kufanya jambo fulani, lakini ukiwa kwenye taasisi fulani huna uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kwanza tuanze kuthaminiana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wanasiasa wenyewe, kila mtu akiwa mwanasiasa aanze kumthamini mwanasiasa mwenzie, haijalishi yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Tunaoitwa vyama vya mifukoni tulikuwa hatuna wabunge, lakini leo kuna chama kikubwa tu kinaosema kimebaki kwenye mioyo ya wananchi na wao hawana hata mbunge. Unaona tulivyokuja pamoja, eh? Na hii inakuja hata kwenye mambo ya, niongee kidogo, hata kwenye mambo ya ruzuku. Wakati ule wanaamua pale bungeni, wabunge wa upinzani na wao wanasema kwamba ruzuku isitolewe kwenye vyama mpaka mtu apate kuwa mbunge. Kuna NCCR mule, kuna nani, walichokuwa wanaamini wao siku zote vyama vile vitaendelea kuwa na nini, na wabunge. Sijui umeelewa vizuri, eh? Leo tupo pamoja, tupo kundili moja. Anachokifanya tu mtu kuondoka kwenda kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo siasa ni ile ile, wanasiasa ni wale wale. Ushanielewa vizuri, eh? Na kazi tunayoifanya ni ile ile. Yaani kazi unayoifanya AFP, kazi inayofanyika CCM, kazi inayofanyika NCCR, kazi inayofanyika sehemu yote nyingine ni hiyo hiyo ya kisiasa. Na ndio maana ya vyama vingi. Kama ingekuwa vingine tungesema vyama viwili. Kwa hiyo cha msingi hapa sisi kwanza wanasiasa wenyewe tujue ile tunaita nini, tujue ile mamlaka yetu na tuthaminiane, kwa sababu wewe usingekuwa, natoleaga mfano darasani, wewe huwezi kuwa na akili ukasifiwa na akili kama asingekuwa kilaza, si ndio manake? Yaani ukiwa wewe wa kwanza ujue kuna wa mwisho, ndio maana wewe umesemeka ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana. Kama wewe unafanya vizuri, wapo watu wanaofanya vibaya, ndio maana wanapima. Na wataniaga mimi, na wataniaga watani wangu watu wa chama tawala wa CCM, nawaambiaga nyinyi mmejisifia mnafanya vizuri sana zaidi ya nani? Kwa sababu kila mwaka mpo nyinyi tu. Ili mpime mtupishe na sisi. Tupisheni na sisi miaka 5 tukae, alafu mkija ndo tunaanza kushindanisha. Au tupisheni na sisi tukae miaka 30. Alafu tukitoka sasa mkirudi ndo mnaanza kushindanisha kwamba tuliwapa wapinzani miaka 20 hawakufanya chochote. Si ndani ya miaka hii. Lakini unapojisifu wakati uko peke yako huwezi kutoka. Kwa hiyo na sisi vyama vya siasa, wale wanaojiona wakubwa, wapo wakubwa kwa sababu kuna wadogo. Hivi mtu aliozaliwa kwa baba yake peke yake, yani kwenye familia yao yupo mtu huyu mmoja, ana mkubwa na mdogo. Sikabaki yeye tena hajulikani kama mkubwa au mdogo kwa sababu yuko mmoja. Ili ujulikane wewe mkubwa uwe na wadogo zako, ili ujulikane wewe mdogo uwe na wakubwa zako. Kwa hiyo hao watu wanategemeana. Kwa hiyo sisi kwenye kwenda kwenye maliziano, kwanza umesema vitu vizuri, wanasiasa wenyewe tuthaminiane, wanasiasa wenyewe tuwe na bunge letu, wanasiasa wenyewe tuwe na maudhui yetu, tushirikishane, ili limekuwaje, ili limekuwaje, hapa tunaenda vipi. Kama tutaenda kwenye maliziano kwa kauli ya pamoja kama wanasiasa, kuwaambia kwamba maliziano haya Sisi tunataka 1, 2, 3 kwa niaba ya wananchi wetu. Kazi itakuwa rahisi zaidi. Lakini kama tutakuwepo kwamba sisi tunataka tuonane na mheshimiwa peke yetu, sisi tunataka tuonane na tume peke yetu, hatutaki nao, maana yake hapo hatutakiani mema. Hatutakiani mema. Na hiyo tabia ni tabia ya kizamani na tuachane nayo.
Unadhani Ndonge hilo linawezekana kwamba nyinyi vyama vya upinzani ama vyama shindani, ukimuondoa CCM, nyinyi mliobaki, mnadhani mnaweza mkawa wamoja? Urais huu unaweza ukapatikana kwamba sasa hivi AFP wapo pamoja na Chadema, wapo pamoja na NCCR, wapo pamoja, yani mkawa wamoja na mkaamua na hii tabia kubezana, huyu bwana chama cha briefcase, huyu chama cha flash, huyu anamsaidia huyu, dhana hiyo ikaondoka. Unadhani hili linawezekana?
Mimi naamini inawezekana. Hakuna kitu ambacho kisichowezekana chini ya jua, ila pale pale ninachokwambia tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Blaza, ndugu mtangazaji, mimi nataka nikwambie, mimi nipo kwenye hii siasa kwamba wapo watu ni waongo, shetani anasubiri. Wapo watu ni waongo, shetani wanafanya nini? Wanasubiri. Na ili aendeleze uongo wake, yani mtu muongo siku zote, kwa sababu falsafa inasema unaweza kumuongopea mtu mmoja kwa wakati mmoja, huwezi kuwaongopea watu wote kwa wakati wote. Watu wote ambao wanajifanya wao wajanja wajanja wakubwa ni nini? Ni waongo, wana ajenda ambao zaidi ya ile wanaosema. Unamkuta kabisa huyu ana malengo hayo ambayo akifika kwenye kipaza sauti anayasema. Na hapo ndo tuna shida. Na ndo maana mara kwanza nikasema kwamba ili maliziano tuende vizuri, lazima tuwe wa kweli. Lazima tuwe wa kweli. Kama nia yako wewe lazima utawale, basi sema kweli kwamba mimi napigania kwa sababu lazima niwe mbunge, mimi napigania kwa sababu lazima niwe waziri, mimi napigania kwa sababu lazima niwe rais. Yaani lazima tuambiane kwanza ukweli, tusemane. Tukiambiana ukweli alafu tutasaishana kwamba sawa, ndugu mtangazaji unasema hivyo, lakini hili na hili na hili na hili sio kweli, huwezi kufanya mambo hayo. Na wewe mwingine una 1 2 3, na mimi niseme kama Ndonge, na wewe Ndonge una 1 2 3. Tunaacha hivyo vitu, tunaingia sasa kwenye maliziano tukiwa na kila mtu tunaenda kusengeza, kila mtu akija na ajenda zake zilizokuwa moyoni, ajenda zake ambazo yeye analazimika lazima awe mtu fulani, na ndo kitu ambacho tunadharauliana kwa kuonekana kwamba fulani ana uwezo fulani kwa sababu yupo chama fulani, na mwingine ana uwezo kwa sababu yupo chama X. Lakini kiufupi kabisa, mimi naweza kuwa na uwezo mkubwa kuliko aliyekuwepo madarakani, na madarakani anaweza kuwa na uwezo mkubwa kuliko aliyekuwepo kwenye chama cha upinzani, na chama cha upinzani anaweza kuwa na uwezo mkubwa. Hizi nafasi ni baraka za Mungu, na jinsi ambavyo wakati mwingine hata kama unafanya mambo ya ovyo, lakini umemuomba Mungu kwamba nafanya hichi, nia yangu ni hii, Mungu nisaidie, kwa sababu Mungu watu wote anawasaidia, waovu na wale wema. Ndio maana unajiona kama vile unanufaika na unajiona kama we mjanja. Lakini jambo la kuwa wamoja inawezekana, lakini hiyo kuwa wamoja lazima tuwe wa kweli, ajenda zetu ziwe za ukweli na makusudio yetu yawe ya ukweli. Kama hatutakuwa wa kweli, tutaendelea kila siku kufanya mara maliziano mara maliziano, hatufiki mwisho.
Sawa. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Unawaambia nini sasa wananchi? Nini unawashauri? Nini unawapa neno lako wakati huu tukisubiria Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuunda hiyo tume ya maridhiano? Nini wananchi wafanye kwa sasa hivi?
Mimi ni walai wananchi kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kakubali, anaonekana amekubali kufanya haya maliziano. Maliziano maana yake ni maongezi na makubaliano. Lakini kingine, pamoja tunaenda huko, bado serikali inafanya kazi zake. Serikali bado inaendelea kuhudumia watu na watu wenyewe ndio sisi. Serikali bado inaendelea kufanya miundombinu ya barabara, ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo kwanza tuamini kwamba tunaenda kwenye maliziano, lakini kingine, kila sehemu tuwafanye utulivu, tuweke amani, kwa sababu hatuwezi tukaenda kwenye maliziano wakati bado tuna vurugu. Tuwe na amani, lakini tuaminiane. Hata hicho ulichokisema ndugu mtangazaji, Viongozi labda walamba asali nini, hiyo tuachane nayo. Kama ilitokea, kama ilisikika, hiyo tuachane nayo. Tuwaamini viongozi wetu, tuwaamini watu ambao watapewa mamlaka na madaraka ya kwenda kwenye hayo maliziano. Tutachokifanya sisi ni kuwaambia kwamba mnapoenda kwenye maliziano 1, 2, 3, lakini tuache mambo mengine yaendelee, tuipe ushirikiano serikali, kwa sababu hata mimi leo AFP nikija kutawala nitakuja kuitawala serikali hii ambayo ina malengo ya kufanya hivi hivi. Kwa hiyo tuache serikali iendelee na mambo yake, sisi wananchi tuwe na amani, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu waliokuwepo wanatawala na viongozi wetu wa wanasiasa, viongozi wa kijamii. Kwa hiyo kimsingi utulivu uwe mzuri kabisa, lakini tena kwenye mambo ya utawala tunasema basi hivi vitu vinavyosemeka vifanyike kwa muda muafaka, isiwe tena hadi tunasahau hadi tunakuja kustuana, bwana mwenyewe mlisema maliziano, mboni mpaka leo kimya? Inakuwa sio jambo zuri.
La mwisho tunaenda kufunga kipindi. Haya maridhiano yana faida gani? Maana kama kuna wale ambao wanaona hakuna haja ya maridhiano, kwa nini turidhiane? Sisi tupo, yaliyopita yamepita, tuendelee. Maridhiano yana faida gani? Ndonge, tumalize na hili.
Maliziano kama nilivyosema, kuliziana maana yake kuna jambo limetokea, ni tatizo mnaliona. Kwa hiyo mnapoenda kukaa kwenye meza ya mazungumzo, cha kwanza mtaanza na habibu rejea kwamba tunaliziana hapa kwa sababu kuna 1, 2, 3, hatutaki hili litokee. Sasa hili lisitokee, kila mtu tufanye nini? Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba hatuwezi tu tukaidai tume huru, tume huru na wakati hatujakaa hiyo tume huru. Hata sasa hivi tunaambiwa tume huru ipo, lakini si hatuitaki ya uchaguzi.
Tume huru
Lakini sisi tunaiona sio huru. Kwa hiyo ili iwe huru inatakiwa twende kwenye maliziano. Twende tukaongee. Yaani lazima tuongee, na hatuwezi kila mtu akaongelea maeneo yake. Hatuwezi tukafanya hivyo, lazima tukae kwa pamoja tuongee. Kwa hiyo mimi nawasihi sana watu ambao wanasema maliziano hayana maana, watu ambao wanaosema kwamba yale yashapita, tuna 2030 tunakuja tena, hatuwezi tukaja kufanya mambo haya haya. Kwa hiyo uchaguzi uliopita na jambo lililotokea pale nyuma, wanasema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine.
Tanuru la mjadala tumelizima hivyo kwa siku ya leo. Nilikuwa hapa na Ndonge Saidi Ndonge, huyu ni mkurugenzi wa watu wenye ulemavu kutoka chama cha AAFP. Alikuwa hapa nami kujadili kwa pamoja nafasi ya wadau wa siasa katika kufanikisha maridhiano ya kitaifa nchini. Kama unavyofahamu, sasa hivi tupo katika mchakato wa kuundwa tume ya maridhiano ili taifa lipate maridhiano ya kweli, yale yaliyotokea nyuma Oktoba 29 wakati na baada ya uchaguzi basi yasiweze kutokea tena. Mimi ni Athumani Mihula kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki kukufikia wewe hapo ulipo, niseme tu asante sana, kwa heri, uwe na siku njema. Endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia Tanuru la Mjadala. Amani na upendo viendelee kudumu. Hakika Tanzania ni moja na tuendelee kuifanya iwe moja.